Wafaru malubu, ukiangalia mdomo nini, mdomo utoka na ute na makohozi. Sasa wajiona nini? Ibna turabi, wewe ni mtoto wa mchanga. Wa makula turabi ghadan, wewe utokana na mchanga. Mina khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra, watoka na mchanga utarudi mchangani na utafufuliwa utoke katika huo mchanga. Kwa hivyo hii michanga mingine tunaojengea, hii michanga mingine na tunayotumia kwenye barabara, ilikuwa mingine ni mili ya watu imeoza imekuwa mchanga, leo yatumika kama barabara, kama mashimo. Sababu ndio sisi kama midongo. Sababu binadamu akioza hurudi akawa mchanga vile vile. Aksir, wacha kibri, fa innaka maakulun wa mashrubu, kisha utakwenda kuliwa ndani ya kaburi na wadudu, utakwenda kuniwa damu yako na vibombwe ndani ya kaburi. Kwa hivyo binadamu aache takabur, yeye ni kiumbe kilichokuwa dhaifu, kiumbe kilichokuwa kinyonge, hawezi joto, hawezi baridi, hawezi ugonjwa, hawezi njaa, hawezi kiu, hawezi, hana awezalo, hana ni la haula wala quwata, hana hila wala hana nguvu. Binadamu acha kiburi. Ule mmoja alisema, vipi utafanya kibri? Kaifa takabaru man kharaja min albauli marataini, vipi anafanya kibri mtu aliotoka ndani ya mikojo mara mbili? Ndio wakati mmoja alipita mfalme akitwa Mahlab kwa Malik bin Dinar, ana majeshi na maskari, na Malik ni pisi wake, akipita watu simama, watu wampisha njia, lakini Malik bin Dinar hakumpisha njia, hakusimama, hakumsimamia. Akakasirika, akamwambia wanijua mimi? Akamwambia nakujua sana. Anijua vipi? Akamwambia mimi nakujua awalu kajifa kadhira, nakujua ni awalu kajifa, au nakujua awalu kanutfa madhira, wewe ni tone la manii nyonge, alam nakhluqu min ma'in mahin, nakujua mimi. Kisha na mwisho wako ni jifatun kadhira, ni mfi, ni mnyama aliyokufa mwenye kunuka. Hakuna mnyama mwenye kunuka vibaya akifa kama binadamu. Wacha jumbi la ng'ombe na punda, binadamu yanuka zaidi. Ndio utaona watu wa hanuti atafuta mazuri, watu wa udi. Basi mwisho wako wewe ni jifa, jumbi lokuwa chafu. Kisha na baina yako wayahmilu adhira, na wewe ndani ya tumbo lako umebeba choo. Nakujua mimi wewe, nasabako ni hiyo, ni nutfa, ni jifa mwisho wako, na hapo kuna naadhira. Kama kweli katika tote hawa lopita hakunijua kama wewe anijua kweli, katika mtu anijua mimi mfalme ni wewe. Kwa hivyo binadamu asiwe na kibri, binadamu asiwe na jeuri, binadamu asiwe na kujiona. Kujiona hakusaidii kitu. Binadamu anatakana tawadha, takunu kanajmi la hali nadhirin, nyenyekea utakuwa kama nyota imedhihiri kwa mwenye kuangalia. Ala safahati almai, nyota iko juu ya mbingu, lakini waiona kwenye birika la maji, waona ndani ya kisima, waiona ile nyota, waona iko chini, lakini huwa rafiao, iko juu, yenyewe iko juu, lakini picha yake iko chini. Basi wewe kuwa juu, lakini jiweke chini. Wala takun kadukhani, usiwe moshi wewe. Talu bihi, wewe moshi yalu bihi wa juu, ala tabakati aljawi, mpaka kufika mbinguni wewe moshi. Wa huwa wadhi'u, na yuko chini. Man tawadha rafahu Allah wa man takabbara kasamahu Allah. Kuwa mnyenyekevu, hakuwa mtu mkubwa kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuwa mnyenyekevu kama Mtume. Hakuna watu wakubwa kama sahaba Mtume, hakuna wanyenyekevu kama maswahaba Mtume. Kwa hiyo mitume na maswahaba na mawalii na watu wema na wachaji Mungu huwa na sifa za unyenyekevu, hawai na sifa za kiburu. Kibiri au kiburi hakikusaidii kitu. Mwenyezi Mungu atuondoshe na sifa mbaya kama hii ya kibri. Usijione kwa mali, mali yatafilisika. Karuni adondomea na mali yake. Usijione na nguo nzuri. Kuna mtu adondomezwa hivi katika hadithi kuja Sahih Muslim na Bukhari, adondomea mpaka siku ya Kiyama kwa kujiona kwake, kwa kutembea kwa gogi.
Usiwe na kiburi, huwezi kufika mbinguni wewe wala majabalini, wala huwezi kupasua ardhi, wala tamshi fi ardhi marha innaka lan takhrika al-ardha wa lan tablugha al-jibala tula. Mwenyezi Mungu kwamba usifanye kiburi, usiende kwa gogi na jauri. Ardhi wewe huipasui wala kimo chako hakifiki kwenye jabali. Kwa usijione na nguvu. Wenye nguvu wameangamizwa, kina Ad, kaumu Nabii Allah Saleh na kaumu Nabii Allah Hud. Usijione na ilmu, kina Bala bin Aura wamekwenda. Usighurike na lolote, usighurike na ibada, kwa kuwa mwenye kufanya ibada kama Iblisi mambo yake yameenda. Usighurike na nasaba, kina Abu Lahabi wako na Abu Jahali, nasaba zao kubwa kubwa, lakini mwisho wao waenda wapi? Kwa hivyo usighurike na lolote, wewe kuwa ni mnyenyekevu, kuwa mtu wa Mungu, kujione wewe ni mdogo, kwa sababu wewe hujijui. Alkabiru man huwa kabirun inda Allah, mkubwa ni yule ajiona mkubwa, ni mkubwa mbele ya Mungu, lakini sio mwenye kujiona yeye ni mkubwa wa yeye ni mpungufu wa dini na ni mpungufu wa akili. Ukimwona mtu ajiona ana kibri, basi ujue dini yake ana upungufu, na pia jua akili zake zikipunguani. Kila akiwa na kibri mtu akili yake iko chini. Mwenye akili hafanyi kibri, sababu ajua udhaifu wake, ajua makasoro zake, ajua pungufu zake. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.